Naam, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga. Niweze kukupa nafasi hii kuweza kushuhudia yale ambayo yako yanajiri kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia usikose kushirikiana na sisi kwenye operesheni hii ya kuweza kununua drone. Ndugu zangu, tafadhali sana ungana na sisi kwa kutumia namba ambazo unaziona hapo ili tuweze kupata hicho kifaa. Nashukuru kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao kwa sasa wako wanaendelea kutuunga mkono. Tusikize wananchi wana kitu gani.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja na Wazalendo, FARDC, jeshi la Burundi na rais yetu Tshisekedi. Jambo sana, tunamshukuru. Mbo Wakongomani, tumesikia vipindi vyote vya Bwana Rajabu. Bwana Rajabu ni journalist mzuri. Bwana Rajabu yani anataka drone, na ni kweli Bwana Rajabu anatakiwa apate drone. Kama wabunge wetu wanatusaidia nao pia huko wanakamata kamata kidogo, wabunge tunasaidiana na Baraka1 TV na wengine ambayo wanayoleta, asanteni sana na washukuru sana. Juu kwamba muhimu ya drone, niliona kwamba Rajabu, Bwana Rajabu anatakiwa apate drone hiyo, tena apate drone ile ya nguvu, zinamo ziko ndani matype maina, lakini anatakiwa apate ile ya nguvu. Juu kwamba siku moja nilimuonaka alikuwaka huko sehemu moja hivi, alikuwa kameenda kupata mahabari huko sehemu moja, lakini kuko vilima vingine viko kule kwa mbali. Bwana Rajabu sasa pale alikuwa anatakiwa awe na drone. Sasa akiwa pale anakamata drone ile anairusha drone ile inaenda kwa mbali kule, inaonyesha vitu vyote vyenye viko kule mbali, yulu ya kilima wapi, kila fasi yote anaweza akaona, kuliko hii kamera hii ya mkono. Hii ya mkono inaona karibu, inaona vitu vya hapa hapa karibu, haiwezi kaona vile vya kule yulu kumilima. Tena hiyo drone inaweza kusaidia hata inaweza kuona na maadui au inaweza kuona chenye chiko hata na Kamanyola iko pale Uvira naendesha hivi, anaona vile viko Kamanyola kule kote mzuri sana, na iko hapa Uvira. Tuko pamoja. Anaweza kuirusha inaenda sehemu nyingine, inaona vile vya kule, alafu anavituonyesha hapa mzuri sana. Na Rajabu kweli uliwaza kitu cha mzuri sana. Na masiku hizi sasa mapicha hizi wanazikamatiaka ku drone, hata mapicha za harusi, hata au mko na pate au kuko mikutano gani, sasa wana kamera wanatumikishaka drone, sio hii sasa kamera ya mkono, madrone ndio wanatumikishaka. Sawa sawa. Mbo tulisikia kwamba tumesikia hapa barua ile ambayo Bwana Rajabu ametusomea saa 6 M23 wenye wameandika kwamba eti batu ya Bukavu bako mzuri, bako na uchumi mzuri, bako kwa hali nzuri, maji wanakunywa masafi, watoto wanasoma, batu wanalima mshamba zabo. Wakati M23 ilikuwa bado haija kuingia Kongo, batu walikuwa wasomi, batu walikuwa balimi, uchumi ulikuwa huko mzuri. Si uchumi ulikuwa mzuri, watoto wanasoma, eh? Tuko pamoja, kila kitu chote kilikuwa bien. Sasa tena wanasema kwamba uchumi ulikuwa mbaya, wamekuta uchumi uko mbaya, sijui nini na nini. Ni abo wenyewe ndio balikuwaka kukiti miaka 20. Bosi yao alikuwa Kanambe M23 bamwizi Nyarugabo babizimwa babo ndio balikuwa kulijimu ile ambayo iliyotoka eh? Na imetuendesha miaka 20, lakini resi yetu Tshisekedi amekuya anataka kujenga Kongo. Sasa wanaanza kumsumbua tena, wanafanya urebere, hata bakena wa sabuni sukisa bango banajepaka mafuta ile kelea sijui banajemwagia maziwa, yani hiyo yote tu bado mnanuka harufu ya mavi, hamwezi kutakata.
Mulifanya vitendo vibaya, muko nasema batu ya Kongo bako mwali nzuri. Mbona mamoto zabo muko nazichukua? Mbona magodoro zote muko nazisomba? Muko nasomba magari za watu, makamio za watu, kila kitu chote muko nasomba munachukua. Tena muko nasema watu biko muhali nzuri. Mulipiga watu hospitali, mkapiga mkapora madawa zote, mnapiga wagonjwa mafimbo, mnafanya nini eti watu wako muhali nzuri. Rais yetu Tshisekedi hajamaliza hata na miaka 10, lakini vitu iko nafanya tunaviona. Na kitu kimoja chenye amefanyia kutuletea Waameriki kujenga nchi yetu, amefanya mzuri sana. Alifanya mzuri sana. Kongo inaenda kujengwa, yani inaenda kuwa Amerika ya Afrika. Sasa hapa walisikia nugu, wamesikia chuki kuro, walikuwa bataki Tshisekedi akamatani na Ameriki. Ameriki imebasogelea, imesogelea Rwanda, imesogelea Uganda. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafanyiwa Rwanda na Amerika akijui. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafanyiwa Uganda na Amerika akijui. Amerika itakuwa najua kila kitu chote ambacho kinafanyiwa mwa hizo nchi mbili, maadui zetu. Tuko pamoja. Hapa watu watucheza akili. Tulishabajua kutoka mpoli kule Luwero za Uganda, mnakamata Uganda tunabajua, mnakamata Rwanda tunabajua, mnakuya Kongo tunabajua. Siasa ndio moja. Muko na uongo tena muko wauaji tena muko wa mwizi. Na ile Uganda kuikamata mlisemaka mliikamataka na siasa. Sasa na sisi siasa ni mwanze kuileta Kongo. Rafiki yangu, sie tulisha baruka. Sie Kongo ndiyo ilianza kupata independence katika hizo nchi mbili, Rwanda na Uganda. Kinamaanisha kwamba eti sie ndio tunabashinda akili. Sie ndio tulianza kufunguka macho kabla nyinyi hamjafunguka macho. Tuko pamoja. Sasa si nyinyi mtulete kwa ushenzi wenu, mnafikiri kwamba sio tuko washenzi. Hatuko washenzi rafiki yangu. Hatuko washenzi nyinyi Watusi. Tunabashinda akili. Lakini nyinyi hamtaki kubali. Sasa mtakubali kwamba Kongo ndiyo inaenda kuwa namba 1 katika nyinyi. Kongo ndiyo inaenda kungoroma kama simba. Nyinyi mnaenda kuwa sasa chini. Nyinyi ndio mlikuwa mnangoroma, lakini sasa Kongo ndio inaenda kungoroma. Kongo ikingoroma, mnajua kwamba simba imengoroma. Wakongomani tuko na wandugu zetu kule Kongo na watoto wetu wako Kongo kule, wako Goma, banatuambia bakaoko biko naanza kutoka pole pole. Tumeongea nao hapa kusimu, wakatuambia bakaoko biko naanza kuondoka, biko naenda kwao Rwanda pole pole mule Mugoma. Tuko pamoja. Ndio basema kwamba eti rais wetu eti bado kitu hiki kinaniuma kwamba walisema kwamba wako mhali nzuri nini. Fasi kwenye kuna kuwaka barebele hakuwezi kuwa bie. Barebele wanaharibishaka kila kitu. Na hakuwezi kudevelope ile fasi na sehemu. Barebele banaishindishaka. Sasa Kongo inaenda kudevelope. Ya. Na jambo lingine kwa Kongomani, nimesikia kwamba Kanambe alifariki. Tumesikia kwamba Kanambe iko na manyumba Tanzania kule. Manyumba Tanzania iko na badada zake Tanzania. Kuna watu waliona badada zake wanajikusanya pale Tanzania kwa yale manyumba ya Kanambe, banenda South Africa kukilio. Tuko pamoja. Na tuchunguze sana South Africa huko, tuone, tupashe habari watu kwa chapu chapu juu kwamba ati biko na ficha kilio, hawataki kukitangaza kilio, biko na kificha bale M23. Tuko pamoja. Lakini tusukume intelligence South Africa kule, eti kuko mali ya kule South Africa kuko vitu ya Kanambe mingi sana, na watu yake wa ndugu zake wako kule South Africa, mali ya Kanambe iko huko. Sasa maiti ndio ilichukuliwa huko, bombe ilimupiga katika ndani mara tatu, na wengine wote walikufa vya Mungu, wale wengine wote na Willy Ngoma na bajenerali wengine kutoka kule Rwanda, vya Mungu wote walikufa. Sasa tuchunguze sana kule South Africa, iko na manyumba kule neti na kwa hii bato ya Amani kuko kijana anatumikia kwa ile bata Amani Mnyarwanda, aliambia mkongomani rafiki yake kwa hiyo anatumikia kwa ile bata Amani, akamwambia kwamba mimi nimeenda South Africa kukilio Kabila naye alikufa, tufuatilie sana tupate information kwa mbio mbio, tutosha habari hiyo mbio juu kwamba banyangarakata baba bakisha uwa sie rais yetu Mbio chapo, habari zinatoka redio zote za Uganda, za wapi, zote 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 zote. Wakati waliua Habyarimana, habari ilitoka asubuhi saa 11, sijui saa 12, BBC, maredio zote za Uganda, mara nini, Rais Habyarimana amekufa. Laurent Kabila mzee naye wakati alikufa, radio habari zikatoka zikafanya nini? Sasa na sisi tuchunguze kule South Africa, Cyril Ramaphosa ni rafiki ya rais yetu, tena tuko mchama kimoya cha sadaka nao. Tuchunguze kwanza South Africa tupate habari hiyo chap chap.
Baba Rajabu, mzee wangu ni aje? Mzee wangu asuma. Ha? Antuka mambo tena zile panya za Sarambwe ziko zinaenda kwabo. Bandugu yangu ba Bukavu bote bakwe poze, bakwe poze, bandugu yangu ba Bukavu, Goma, Minova, Masisi, Rutshuru, wapi zile panya za Sarambwe zinaenda kwabo, zinarudia kwenye zilitokea. Oh, wanaandika barua hawatatoka, hakuna. Zile ni panya za Sarambwe zile zitaenda kwabo. Kila mtu ataenda kwa kule alitokea. Ile viko nafanya vile tu ni kuzubarisha tu, kuzubarisha population, kuonesha watu kibu bwana, hakuna kitu, hakuna kitu. Hakuna kitu, ni panya za Sarambwe zile hatuna nazo bezwe. Kiki kitu wanapenda wafanye wakifanye, ni ziko zinaenda kwabo. Mpaka vile zilikuya ndio vile zitaenda zile panya. Ni panya za Sarambwe. Machui za Sarambwe zinakuja sasa zinararua zile panya za Sarambwe. Siku zina chui siku zinachofa. Machui siku zinachofa, zinapandisha nyangezi, nyangezi, nyangezi partout par là zinapandisha. Partout zile chui zetu za Sarambwe siku zinapandisha kufukuza zile panya za Sarambwe. Chuo ile watu wa Bukavu wakwe poze Goma partout ailleurs kwenye huko zile panya za Sarambwe kote biko banaenda kikiswa ma message banatuma ma lettre banaandika mabarua, hakuna kitu kitashtua population pale, hakuna population kweni kwetu mire. Na ndugu yetu mweko Bukavu, ule mtafiti wetu Bwana Rajabu, Mungu ampe nguvu le petit shujaa ule kabisa, petit anatafuta information ya kweli. Ule petit faut kumweka kabisa mu mikono yako Bwana Rajabu, kumchunga ule petit na kama vile kuku anachungaka vifaranga vyake. Asante Bwana Rajabu, Mungu akulinde.
Papa Rajabu, habari ya kushinda, uko bien? Kuna vitu mimi huwa nashindagwa kuvumilia, imenibidi nikate efo yako nianze kutumia kwanza hii vocale. Hawa watu ni wazimu, na kila siku mimi huwa nasema huyu Kanambe hiyo miaka 18 amefanya kwa utawala, hiyo ndio alikuwa akipanga, hiyo ndio alikuwa anafanya kuforme ujambazi, ujangili, uadui, ugomvi, yani wizi, kupora Kongo. Alafu mtu kama huyu anasema ati mahali wanatawala kuna amani, kuna chakula, wanalima, wanavuna. Wapi ndio wanalima na kuvuna? Umeuliza vizuri swali. Bukavu, Goma, munalima na kuvuna na kukula, hamuna shida. Sasa hawa watu wanaopora Bukavu saa hii wanapora Bukavu ni akina nani? Wametoka Kinshasa wanakuja kupora Bukavu. Wenye walipora Goma, sorry, wenye walipora Uvira walitoka Kinshasa wakakuja wakapora Uvira, si ndio? Kwa nini hawa watu ni wakatili na wajangili kiasi hiki? Lakini wakati mwingine mimi huwa nasema serikali yetu nayo iko vile tu, ndio sababu wanaichezea tu vile wanavyotaka. Watu kama hawa ni wakulipua ovyo ovyo, yani wanaripuliwa vibaya mpaka wanasantiri ke kuchezea serikali sio vizuri. Lakini sasa wakati wanafanya hivi na serikali na nyamaza, nayo inafanya makosa. Watu wangekuwa wameripuliwa kitambo sana na wameisha, hawangesikika tena.
Haya, sawa ndugu yangu.
Ndugu yangu, hamjambo kwanza. Hiyo jeshi ya kupitisha, nipenda tu kuulize eski hizi habari ni muko huko ku Sud Kivu, précisément Uvira na batu ebiko ba Nord Kivu ko, eski hizi habari ziko na uhakika kabisa? Mimi hizi habari sizichukulie kwa ukweli, hizi ni siasa tu peke yake. Hizi ni siasa peke yake, na wakongomani waache hizi siasa za ujinga. Hizi ni siasa za ujinga za wakongomani, wanalipwa wamfanyizie hizo kampeni. Hizo ni kampeni, tusizikamate za samani bwana. Hizi sio ma video za kupitisha, ila kitu moja tu nitaomba kwa wakongomani wasaidie, waambie waache hizi ni kampeni. Kwenye kuko kifo akisabikanake. Unaona? Na sisi tunaelewaga mingi na tunaelewaga mingi na tunatangulia kujua habari mingi mbele, lakini hizi hazina tena uhakika. Ila kuna wakuu viongozi wa Rwanda wamoja walifariki kwa hiyo nini ndani, unasikia. Ila huu bwana nao akina nani wako nasema hapo ni wa uongo. Tusubirie, taangalia, tufanye utafiti, uchunguzi polepole, ila lakini wakongomani waache kupanike, ni kumuongezea kichwa sasa. Na kwa hiyo anasukuma na anajikuta kama aliitia kwa kusudi wamfanyizie ya kuangalia kama pezeta sio watu kama wanamtaka, ajikute kama na kwa hii picha yake, hii publication yake hana tena na watu nyuma yake, juu wote wako wanashukuru, wako wanaomba na Mungu ikuwe ni ukweli. Yeye kama alikuwa anafikiria tu sasa Yesu Yesu Yesu, oh Mungu wewe usikifuata komentari za watu, watu wote wako wanapokea na hii vitu, wako wanaona sasa, wanasema Mungu sasa saidie kweli hivyo. Akifanya analysis atajikuta kie dunia inamtapika na mbingu ilishamtapika. Ndio maana waache hizo pesa ziko naharibisha wapana kusudi wamfanyizie hizo habari hizo, wamtangazie hizo habari za vifo na zitamubeba. Isitoke, unakumbuka 2006 après election alifanyaka tena 100 jours, anapiga tena karisma, anapiga tena kwa viongozi wa watu yake wamfanyizie kampeni ya kusema kama iko paralysé na iko mkoma, ibantu bashinde kwa pana alikuwa iko mzima iko Kinshasa 100 jours bila hasemi na kuona mingi muvi anafaa sambra me ilikia jitokeze. Isitoke uangalie hii ndugu yake ndio masistemi wao wote. Kagame alifanya manini yake pa makampani yake anapigia anakufa. Rwanda wanafika mnifu wanashusha drapo wanaitia chini katikati, wanasema eti iko na dialogue. Hapo ilikuwa ni uongo, na tusubirie, ilikuwa ni kweli anajitakia kifo atakiona, lakini kama alifanya kwa nia kusema eti angalie watu kama wangana wanampenda, ajue kama hakuna watu wanampenda, hata shetani hampendi. Na yeye gisi iko pale iko mort vivant, ni mtu mwisha kufa mwenye kuko ndani amor mbingu duniani iko ndani na mbingu iko ndani, na ndio hizo damu za watu zitamubabaisha na hata na kizazi chake cha mwisho na uzazi wake wote na uzao wake wote. Ndio kwa hiyo watu waache kujipaniki. Ikiwa ni kweli hawezi kumaliza miezi mitatu minne, siri zatoka. Ndio kwa hiyo mimi wakongomani wapashi kuwa sambaza mavitu kama ni kufikisha mpaka manini, na wana watu wanajua kutengeneza wana watu wanajua kutengeneza habari kabisa na wanazikamilisha. Kama watu kuna mabato zao kama mwenyewe hizo mabato ba gerante ba gerai kama biko mkongo tena kufunga hizo mbwa kamba. Sawa ndugu yangu, nizo tu kwa kifupi, nakutakia usalama na amani, ila waambie wakongomani wawe na akili, wawe na akili. Siasa watajua kwa wakati gani